Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa, hope kila mtu ni mzima. For me here on the other side, I'm so happy cause naona tuna subscribe kila siku. Thank you so much. Thank you so much, nawapenda sana guys. Continue subscribing, tell a friend to tell a friend. At least tufikieni 1000. Tufikisheni 1000 and I will really appreciate. Okay, today I'm here with another boom, with another story. Kitu yenye nataka kuambia yenye sijui kama wengi wameona. Sijui kama mmeona brother Sasha ameproposia demu wa Gulf. Amemproposia wakiwa airport at JKIA. Hey, lakini kama uliangalia hao majamaa vizuri, kulikuwa na ile question mark. Kulikuwa na question mark sababu huyu jamaa mwenye alikuwa nyuma alikuwa anaonyeshana kabisa hayuko happy, ako zile ni kama anaogopa, ako zile ni kama kuna kitu anashuku, ako zile ni kama anaweza tu robokwa mara moja aseme huyu jamaa ako na mtu mwingine. Mi sijui kwa nini nilimsoma hivyo. Halafu huyu jamaa mwenye kuproposiana alikuwa ile anaogopa, uso yake ilikuwa inaonyeshana kabisa hayuko comfortable. Ni kama mtu mwenye ameland sio yeye alikuwa na expect a land, ni kama huyu dem sio yeye alikuwa expected. Unaona, hata pale anajipea nguvu anaenda kupropose, alikuwa tu anaonekana hayuko ready, ni venye tu anaifanya sababu hataki huyu apite. Lakini demu na yeye nikakusoma, umefika tu airport, hata badala ya ufikirie kwanza ufike nyumbani, wewe hakuna. Badala ya ufikirie ati watu wanaendanga kupimwa, wewe hakuna, ni mnakuja mnaingia kwa kitanda. Uzuri kuingia kwa kitanda, Mungu amekuhurumia, akaamki kalilala kitambo. Alisema akataki mambo mingi, akataki kusumbuliwa. Na jamaa pale anakwambia unajua niko na kutu, unajua nimekungoja hiyo miaka, unajua nakupenda. Kwanza ukisikia mahali kuna mapenzi mapenzi mingi, ai, jiondoe. Ukiona mahali kuna love love mingi, ai, na ulikuwa Gulf, my friend, kuwa na question mark hata wewe. Sasa huyu jamaa, kitu ya kwanza nataka kuuliza huyu dem, haukuangalia video ya wakati alikuwa anasaidia sister yake kwenye walikuwa wanakaa na sister yake Shasha ama ni Sasha sijui, ukaona hiyo nyumba? Haukuangalia vizuri ukaona hata kitanda yenye bwanako analalia? Haukuangalia vizuri uone vile nyumba hata haikuwa na kitu? But I'm expecting some stories there that utaanza kuambiwa, unajua sistangu akakuwa na shida, tukauza vitu za nyumba nini nini. But my question is, mbona ukauza vitu za nyumba na uko na 2 million? Hata si ni afadhali ungechukua hiyo 85,000 kwa zile 2 million usaidie sister yako, bibi yako akikuja umueleze. Hiyo ni kitu inaonekana ni explainable. Hiyo ni kitu inaonekana at least ukiwa dem, kama mtu amekuwekea 2 million na amekuja akakwambia juzi nilipatwa na shida nikatumia 85,000, at least hata we utaelewa. Ama aji guys, ama aji, tuongeeni ukweli, hata wewe utaelewa, si ndio? So for me I'm doubting kama hata hizo 2 million zipo. Lakini kama zipo, it's okay, we thank God for that. But nauliza, au kuangalia tu ukaona vizuri hiyo nyumba? Ndio ukuje kukua ati mara ya kwanza umeproposiwa, umekubali, mmefuatana kwa nyumba, unaenda kupigwa na butwaa ukikuta hadi kiti yenye unaweza kalia hakuna. Wasichana, wasichana, value your families more than your boyfriends. Value your parent more. Kwa hii dunia hakuna mwanaume usafiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ati eti ako tu pale ati amekaukiwa sababu ya mapenzi anakugonja. Na wanawake venye ni wengi. Hiyo ni kitu inakuonyesha direct huyu mtu alikuwa na mtu. Hata kama wanaweza kuwa hawakutumia pesa yako, ni sawa, hakuitumia kama hiyo ndio ile life yenye anakaa na 2 million zikuwe ziko itoke. Lakini hakuna mwanaume, usiwahi ndanganywa, ni vyenye huwa wanaficha.
So labda we unaweza fikiria tika kitu kamelala sababu alikuwa analala na wanawake wengine, lakini akuwa kuna mwingine ameangalia akaona atakuja kulala na so and so, acha niende niifanye isiamke, asilale na yeye. Siku hizi ni kubaya, ni kubaya watu wangu, ni kubaya guys, si kwema. Siku hizi si kwema. Ukiona hadi AGB venye ametulia hapo, lakini nafurahia venye una mind your own business. AGB kitu ya kwanza anajua the story, so anangojea hata yeye apewe another new story. Mm? Naona kama mganga atapata kazi tena. Na ni ukweli, hey, ni kweli wako na pesa, sababu sasa amemaliza ile kesi ingine hapana. Sasa nahisi atashikilia sababu obvious ukiona huyu demu ako kwa AGB aijua direct kama hakuna pesa something is going to happen and we are waiting for it. Tunaingoja, tunaingoja sana. Na wewe msichana, toka kwa hiyo.